Mchezo wa Ruvuma Vijana Cup hapa katika uwanja wa Bomba Mbili umekamilika dakika 90 kwa Songea Coas kupoteza bao 1-0. Napata fursa kuzungumza na makapteni wa pande zote mbili ili kujua hisia zao baada ya dakika 90 kukamilika.
Naitwa Kigera Barandaje, captain wa BOMBAMBILI United.
Mmepata ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Coas na mnaenda katika hatua inayofuata 16 bora katika michuano hii. Pengine kama kapteni, unadhani eneo gani hasa ambayo mlikuwa bora mkafanikiwa kupata ushindi katika michezo yote miwili dhidi ya Coas?
Kwanza kabisa tunamshukuru Mungu, tumecheza vizuri. Kuhusu kwenye ubora, nadhani kila sehemu tulikuwa bora, ndio maana tumeweza kupata matokeo. Tulijiandaa vizuri, tumefuata maelekezo ya mwalimu, tumeweza kufanikisha, tumepata ushindi wa goli moja.
Wapinzani wenu unawazungumziaje?
Wapinzani wetu walikuwa vizuri, ndio maana hata magoli aggregate imekuwa chache, 2-2. Kwa sababu mechi ya kwanza wameruhusu goli moja, mechi ya pili wameruhusu goli moja. Kwa wapinzani wako vizuri.
Majirani zenu wa karibu BOMBAMBILI City wameondoshwa katika michuano hii na mmebaki BOMBAMBILI United. Pengine neno lako ni lipi kwa mashabiki wa mpira kutoka Bomba Mbili?
Kwa sababu United muunganiko. Kwa sisi ndo tunawakilisha Bomba Mbili nzima. Kwa tunawakaribisha wana Bomba Mbili nzima waje wasupport timu yao iliyobaki.
Kwa jina naitwa Hussein Musa, kapteni wa Songea Coas.
Mmepoteza mchezo wa leo bao 1-0 kama ilivyokuwa katika mchezo uliopita. Unadhani mnakwama wapi kama Coas?
Nadhani tumezidiwa tu kimchezo. Kimbinu ndogo ndogo, kwa sababu ukiangalia hata goli lao halijatengenezwa. Ni makosa tu madogo madogo kama goli lililopita vile vile mechi iliyopita. Kwa hiyo ni makosa tu ambayo yanatokea kimchezo, basi tumezidiwa. Ila sijakwama eti kusema tumeshindwa hapa.
Na wapinzani ambao mmekutana nao katika mashindano haya, unadhani ilikuwa ni mzigo mzito kwenu kama timu?
Hapana. Sidhani kama ilikuwa ni mzigo mzito. Basi tu mpira ndo hivyo, mchezo wa makosa, kwamba tumekosea sisi wamefunga, ila sio mzigo mzito. Ingekuwa mzigo mzito kuna watu wamefungwa 5 hapa, ila wao wamepata goli moja.
Tumezoea timu yenu kuwa ni timu ambayo inakuja na mashabiki wengi, lakini leo ni tofauti na ilivyokuwa kawaida. Pengine shida ilikuwa nini?
Shida si kwamba sisi kama mnavyojua tunatoka chuoni. Afu tuko kwenye mitihani. Kwa kuna madarasa yamemaliza, kuna madarasa hayajamaliza. Sisi tuliokuja hapa tayari tumemaliza. Lakini kuna madarasa bado hayajamaliza. Ndio maana hawajaja watu. Bado wana mitihani na kesho wanamalizia mitihani.
Mwisho kabisa, neno lako kwa wapenzi wa soka kuhusiana na mashindano haya?
Neno langu, michuano mizuri. Watu wajitokeze kwa wingi waje kushuhudia mpira mzuri kama leo tulipocheza, hakuna ugomvi, mambo mazuri.
Kesho ligi hii pia itaendelea tena, mchezo mmoja ukipigwa ambao hapana shaka utakuwa ukikamilisha ratiba ya mzunguko huu na kukaribisha 16 bora. Kumbuka mashindano haya wote watakaoingia katika 16 bora watakuwa na zawadi ya seti moja ya jezi kutoka waandaaji wa mashindano haya, Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi. Kutoka hapa mimi ni Seleman Mabonde.